Kwa majina naitwa Jonas Sayoi Molel, ninatokea Sakina Ngaramtoni. Uchomaji wetu wa nyama ya asili tunachoma kwa kutumia miti. Tunachoma kwa kutumia miti kwa sababu ndio utamaduni tulioukuta. Sisi hatujawahi kuchoma nyama na wavu kwa sababu ukichoma nyama na wavu ile waya ndio inaleta magonjwa ya miguu, gauti, viungo kuumwa viungo na miguu kuwaka moto. Kwa hiyo sisi tunatumia miti hivi kuchoma nyama, inatusaidia. Na pia hii miti tunakata, kuna miti maalum ambayo ni ya kuchomea nyama. Sio kila mti tu ni wa kuchomea. Kuna miti maalum ambayo tunakata kwa ajili ya kuchomea nyama, na ile miti inakuaga na dawa fulani hivi. Kwa hiyo ukiingiza nyama, ukichoma nyama, baadaye ukila nyama haina kaboni yoyote. Kwetu sisi kwanza, taratibu zetu za kuchoma nyama hatusogezei chumvi hapo. Chumvi kwanza ni moja ya sababu. Na sisi tunachoma nyama bila kutumia hizi waya, kwa sababu zile waya meshi zinazotumika kwa kuweka kwa kuchomea nyama unakuta zingine zimekaa muda, wanachomea nyama miezi na miezi, miaka na miaka. Lakini sisi tunabadilisha. Kwa mfano tukichoma kwa hizi miti leo, tukienda baadaye tunakuja tunakata miti mingine, na kuna mti maalum wa kukata kwa ajili ya kuchomea nyama. Kwa hiyo ndio maana sisi unakuta hatuna gauti, kwa sababu miti tunayotumia tunatumia miti ya asili. Hatujazoea sisi kuweka chumvi, kwa sababu chumvi ndio inaleta matatizo ya magonjwa ya kuumwa viungo, miguu kuwaka moto, ndio chumvi inasababisha yote hayo. Hii hapa ni supu. Hii supu tunachemsha pamoja na nyama. Unaona hii supu inaye nyama. Tunachemsha nyama sehemu yake, lakini dawa iko sehemu yake. Hii ni dawa.
Sawa.
Tukishachemsha nyama hapa, hii nyama tunatoa. Tukishatoa hii nyama, tunachanganya hii supu pamoja na hii dawa. Tunapekecha, tunakunywa kama dawa, dawa iliyochanganywa na supu. Na hizi dawa ni mitishamba, mitishamba ya kila aina ya miti. Na haya madawa yanasaidia magonjwa mbalimbali. Kuumwa viungo, mgongo, miguu kuwaka moto, tumbo kujaa gesi, ndio hizi madawa zinasaidia. Kuna madawa mengi sana. Kuna orbururua, oltanyonyokie, orkitalaswa, madawa mengi sana. Yaani ukinywa hii dawa yenyewe, baadaye mashini inafanya kazi nzuri sana. Inasaidia kabisa. Na hata wamama wenye tambazi, ukinywa hizi dawa inaondoa kabisa tambazi yote. Kwa hiyo ni dawa nzuri sana, inasaidia kabisa katika viungo, nguvu za kiume, kila kitu inasaidia. Waende kijijini wakatumie madawa ya mitishamba. Madawa ya mitishamba yanasaidia sana. Waende vijijini, kuna wazee wataonyesha madawa, watatengeneza madawa mitishamba na mambo yataenda vizuri. Hakunaga biashara ya mikongo hapo kijijini.
Kwenye ng'ombe kuna sehemu zimegawanyika nyama. Hatutoi tu nyama kama nyama kwa sisi wa Masai, tumegawana katika vipengele vyake. Kwa mfano hii hapa hii ni mbavu kwa Kiswahili, kwa Waswahili. Kwetu sisi tunasema ilarasi, ambao mamorani ndio wanaotumia. Hii inaitwa anagel kiteng, ambao embutwa kwa kifua ya ng'ombe, lakini haitolewi na mifupa yake. Hii oloret pia ni ya wazee, ambao ni mguu wa nyuma inatolewa katikati. Hii inaitwa enkaina,
Yaani mkono.
Mkono. Ni ya wazee pia. Hii ni mguu wa mbele ambao nasema enkeju elukunya, ni ya wakina mama.